RAYVANNY huenda hajaridhika kabisa na kushuti video moja na mzazi mwenza, lakini pia huenda akasharudisha majeshi kwa mzazi mwenza huyo ambaye ni FAHYMA. Sasa RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha hiyo ambayo unaitazama na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: jinsi alivyo chombo na shuti naye tena my next video forever haitoshi, director Eris Mzava. Sasa kile ambacho amekishare hapa kinaonyesha hivi sasa RAYVANNY na mzazi mwenza mambo yako shwari bwana. Ule ugomvi baada ya Paula kuingilia kati na kumchukua RAYVANNY, lakini hivi sasa inaonekana kashamrudisha, na tunaona hata RAYVANNY amekuwa akifurahi sana kwenye maisha yake kwa kile ambacho amekuwa akikishare, na haswa kumnunulia mtoto wake zawadi. Vitu hivi tulikuwa tuvioni mwanzo, lakini kwa hivi sasa na ujumbe ambazo amekuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ni dhahiri kabisa kashamrudisha mzazi mwenza na maisha yao yanaendelea. Na kumbuka, kama ulikuwa hujui, mzazi huyu mwenzake na RAYVANNY wametoka mbali sana. Tangu RAYVANNY anaanza kutoka, ni mwanamke ambaye alianza naye kabisa toka yuko kwa Diamond Platnumz, toka anaanza muziki walianza pamoja wawili hawa, wakaendelea na maisha yao mpaka hivi sasa. Sasa kitendo cha RAYVANNY kumwacha kwenye mafanikio watu wengi walikuwa hawajapendezwa nacho, lakini kwa hiki ambacho amekifanya RAYVANNY kurudi kwa mzazi mwenza huenda ikawa ni kubwa sana kwake, lakini pia ikamuongezea mashabiki wale ambao walikuwa wanampenda FAHYMA kurudi na wale ambao walikuwa wanapenda mahusiano yao toka mwanzo, kuona RAYVANNY ametumia akili sana kurudi kwa mzazi mwenza. Lakini pia hata kwenye malezi bwana, unajua mzazi mmoja akiwa mbali na mwingine akiwa mbali afu amuishi pamoja, kuweza kulea mtoto kuna shida, lakini mnapoamua bwana, huyu ni mtoto wetu, tuligombana lakini turudi tuishi pamoja na tuweze kulea mtoto wetu. Kikubwa muwe hamjagombana kufikia level ambayo mpaka msiseme turudiane. Lakini kama mnaona ni jambo la heri kurudiana, basi mnarudiana, lakini kama kuna mambo mengine makubwa zaidi mmefanyana, hapo inaweza ikawa ni ngumu. Lakini kama mna nafasi ya kurudisha, basi rudisheni penzi lenu na maisha yaendelee, kama vile ambavyo amefanya RAYVANNY, ameamua kurudisha mzazi mwenza, na ndio hivyo anatamani tena kushuti naye ngoma nyingine, na anamsifia kweli kweli. Umesikia hapo kwenye ujumbe wake, anamuita chombo. Unajua chombo wewe ni mtoto mzuri huyo. Na wewe pia niachie ujumbe wako hapo, na kama una mtoto na mzazi mwenza, basi mfanye mpango bwana, maisha yenyewe mafupi haya. Sasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.